Ninataka niwaombe mambo matatu au manne. Niwaombe wana Kiomboi na Wanairamba. Hatuwezi kubadilisha maisha yetu kama hatutaongeza matumizi ya mbolea. Mimi nimekuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Wenzetu kule elimu ya mbolea iko juu sana. Hawalimi kienyeji. Kila mzazi mwenye mtoto mjini, kila mkombi mwenye mtoto mjini anapiga simu, nitafutie pesa ya mfuko wa mbolea. Wanaweka mbolea kwenye mahindi, wanaweka mbolea kwenye alizeti. Kama ulikuwa unapata gunia 3 za alizeti, unapata 10. Lazima na sisi twende kwenye matumizi ya mbolea. Na niwaombe viongozi wa chama tuhamasishe wakulima wetu, bado wanalima kilimo cha kizamani, tuanze kutumia mbolea. Na Dr. Samia ameweka ruzuku kwenye mbolea. Ile bei mnayonunua mfuko wa mbolea sio hiyo, ilitakiwa iwe pengine mara mbili zaidi ya hiyo. Lakini kwa kila mfuko mmoja wa mbolea, mama yetu kwa upendo wake, kwa ukarimu wake na huruma kwa Watanzania, anaweka ruzuku, analipia pesa ya ziada kila mfuko mmoja wa mbolea. Anafanya kazi ya kitaifa. Maendeleo yote mnayaona yanayofanywa na Dr. Samia, aliyeshikilia mkoba wa pesa ni Dr. Mwigulu Lameck Nchemba Madelu. Sasa watakuja wale jamaa zetu wale wanawadanganya danganya. Hakuna chama chenye sera nzuri, chama chenye mipango mizuri, chama chenye uongozi mzuri ni Chama cha Mapinduzi peke yake.
Naomba nikupe taarifa kwamba katika kusimamia na kutetea haki za wananchi hao, wapo baadhi ya wenzetu wanatuangusha na ni sehemu ya watendaji wa serikali. Mwezi uliopita, siku ya sikukuu ya Idi, tulipata ajali mbaya kabisa eneo la Malindi pale, kata ya Mgongo. Watu 10 walifariki pale pale kwenye ajali. Watu 10 pale pale kwenye ajali. Kaja akahukumiwa hapa, na nimshukuru na nimpongeze hakimu wetu wa wilaya, hakimu Mfauzi, amefanya kazi yake kwa viwango kabisa. Akamhukumu hapa kwanza, akamfutia kabisa leseni kwamba asiwe dereva tena katika maisha yake, atafute kazi nyingine ya kufanya. Lakini baada ya hapo akamhukumu kwenda jela mwaka mzima bila fine. Cha kusikitisha sana, ameenda jela wiki ya kwanza, ameenda jela wiki moja, hakimu analetewa hapa karatasi ya probation kwamba huyu akafungwe kifungo cha nje, astahili kukaa jela huyu. Wiki moja amelala gerezani, inakuja haraka pale atolewe huyu afungwe kifungo cha nje. Hakimu amekataa kusaini, na mimi mkuu wa wilaya nikamwambia hakimu usisaini karatasi. Kwa hiyo hao wenzetu wa probation hao ustawi wa jamii kule tuwatazame vizuri, kwa sababu wewe nafahamu ni mjumbe wa halmashauri kuu, kikao cha ngazi ya juu kabisa cha kujadili mambo yanavyoenda katika nchi hii. Nimeona nikufikishie salamu hizi kwamba katika serikali humu tunavutana sana mashati, wakati wengine tunajitahidi kusimamia. Mimi napokea majeruhi wengi sana kwa sababu wilaya yangu iko kwenye barabara kuu hapo.
Hivyo tunakuomba utufikishie salamu hizi kwa rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa atawaona wanawake wengi wakichukua fomu za kuwa mabalozi na wenye viti wa mitaa. Safari hii utaona daftari la viongozi, mabalozi na wenye viti wa mitaa wanawake wengi kuliko kawaida. Lakini pia, ndugu mgeni rasmi, tupo tayari na tumejipanga kuhakikisha kura zote za serikali za mitaa zinakwenda CCM, sisi kama wanawake. Lakini tumejipanga Kura za wabunge, madiwani na rais wetu mpendwa Rais Samia mwaka 2025 zote zinajaa kwenye kapu la Chama cha Mapinduzi.